Kwa nini wafugaji wengi au watu wengi ambao wanashughulika na kazi za ufugaji wa kuku wanakimbilia sana kubadilisha biashara, waanze kufanya biashara nyingine tofauti na ya ufugaji wa kuku? Na inawezekana na wewe kwenye biashara yako ya ufugaji ambayo unaifanya kwa sasa una maamuzi ambayo unataka uyachukue au tayari ushabadilisha biashara kutoka kwenye biashara A kwenda kwenye biashara nyingine kabisa. Kuna sababu ambazo zinasababisha wafugaji wengi wachukue maamuzi ya kubadilisha biashara ambazo wanazifanya, na kwenye hii video nataka nikupe solution au njia ambazo unaweza ukazitumia ili kusudi usiwe mtu wa kubadilisha biashara mara kwa mara na uweze kufanya biashara ambayo itakuletea matokeo, na ili kusudi uweze kupata kitu ambacho kitakusaidia kuweza kupata kitu ambacho unakihitaji. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, jambo zuri kabisa ambalo unaweza kulifanya ni kuwa member, kwa maana ya kusubscribe kwenye hii channel ili kusudi uwe unapata video zangu pale ninapozi upload kwenye hii channel. Itakusaidia sana kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Angalia video mpaka mwisho ili kusudi uweze kupata solution au jawabu ambalo litakusaidia kuweza kudumu kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya hata kama unapitia changamoto, ili kusudi uweze kupata matokeo ambayo unayahitaji katika mafanikio yako ya kibiashara kupitia ufugaji wa kuku. Mara nyingi kwenye biashara ya ufugaji, especially ufugaji wa kuku, ndugu mtazamaji na wewe mfugaji ambaye unasikiliza na kuangalia hii video, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ya mfugaji au mtu kukata tamaa au kushindwa kuendelea na biashara ya ufugaji, na sababu hizo zinaambatana na mambo ya kiuchumi, labda kukosa fedha kwa muda ambaye alikuwa anahitaji au kuto kupata matokeo bora kulingana na ufugaji ambao unaofanya. Na mara nyingi ikitokea nyakati kama hizi, mfugaji kama mfugaji au mtu ambaye anashughulika na biashara ya ufugaji wa kuku anachukua maamuzi ya kuanza kubadilisha biashara ambayo anaifanya na anaanza kufanya biashara nyingine kabisa. Lakini kitu ambacho huwa hawakifahamu ni kwamba unapoamua kuchukua maamuzi ya kuhama kutoka kwenye biashara A kwenda kwenye biashara nyingine mpya ambayo ni B, tayari utakuwa umeshatakiwa kuanza na mifumo mingine kabisa. Kwa mfano, kama mfugaji alikuwa anafuga kuku kwa ajili ya mayai, akaamua kuhama kuanza biashara ya ufugaji wa kuku kwa ajili ya nyama, kuna hatua au kuna mifumo mpya kabisa ambayo anatakiwa aanze nayo upya ili kusudi aweze kupata matokeo kwenye ile biashara mpya ambayo ameamua kuingia kuifanya. Na hiyo mifumo inaweza ikaashiria au inaweza ikaambatana na kubadilisha eneo ambayo alipo au kubadilisha wateja ambao alikuwa anawauzia mwanzoni kulingana na product ambayo anaizalisha ili kusudi aweze kujenga mtandao mpya. Na kupitia process kama hizo unaweza ukajikuta au mfugaji anaweza akajikuta anachelewa sana kujenga biashara mpya, na kitu ambacho alipaswa tu afanye ni kubadilisha jinsi anavyoifanya biashara ya zamani ili kusudi imletee matokeo ambayo anayahitaji. Vile vile, ndugu mfugaji, unapoamua kubadilisha biashara ambayo unaifanya kwa sasa na kuamua kuanza na biashara nyingine kabisa, inabidi ufahamu kwamba kwenye kila biashara kuna mambo ambayo yataenda vizuri, lakini kuna mengine, kuna wakati utafika hayataenda kama vile ambavyo unatarajia. Sasa ukiwa mwepesi wa kuacha kila ambacho ulikuwa umekianza, biashara ambayo ulikuwa umeanza kuisimamia, itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kufika pale ambapo ulikuwa unapahitaji, na inaweza ikachukua muda mrefu sana kama wewe ni mwepesi wa kuhama biashara moja kwenda kwenye biashara nyingine, na unaweza ukajikuta unatumia muda mrefu sana na pengine unaweza usipate matokeo ambayo ulikuwa unayahitaji. Sasa kwenye masuala mazima ya biashara, especially ya biashara ya ufugaji wa kuku, kuna aina mbili za biashara. Mtu anaweza akaamua kufuga kuku kwa ajili ya nyama, mwingine mayai, au mwingine anaweza akaamua kukaa kwenye eneo la kuzalisha chakula, mwingine kutotolesha vifaranga. Na kama wewe upo kwenye biashara mojawapo kati ya hizo ambazo nimezitaja, basi usiwe mwepesi wa kubadilisha kuanza biashara nyingine kwenye eneo jingine la ufugaji. Unachotakiwa kufanya ni kwamba kama haupati matokeo ambayo ulikuwa unayatarajia kwenye biashara ambayo unaifanya, kuna kitu kimoja ambacho unaweza ukakifanya, na hicho kitu wewe mwenyewe kubadilika. Ukiamua kubadilika wewe mwenyewe, kuna uwezekano mkubwa ukaanza kupata matokeo ambayo mwanzoni ulikuwa haupati. Na biashara nyingi sana ambazo ukizifuatilia ndugu mfugaji, zile ambazo hazileti matokeo kwa mtu ni kwa sababu yeye mwenyewe hajaamua kubadilika ili kusudi aendane na matakwa ya biashara inavyotaka. Na wewe kwenye biashara yako ya ufugaji wa kuku, hakikisha hauhami kuanza biashara nyingine kabisa au hauishii njiani, bali unachopaswa kufanya ni kwamba badilisha jinsi ambavyo unaifanya biashara yako. Kama ulikuwa unaifanya kimazoea bila kuinvest mtaji, Bila kufanya usimamizi mzuri. Hakikisha unafuata mifumo ambayo inatakiwa ili kusudi uweze kuisimamia biashara yako, na nina uhakika itakuletea matokeo mazuri kabisa. Mwingine anajiuliza, nitawezaje sasa kubadilisha mifumo ambayo inatakiwa? Kwenye biashara kuna mifumo ya aina mbili tu ambayo inasimamisha biashara zote ambazo nazifahamu. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa uzalishaji ambao unautumia kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, inabidi usimamie vizuri. Lakini pia mfumo wa pili ni mfumo wa utafutaji wa masoko au namna ya kuuza bidhaa ambayo umeizalisha. Ukikaa vizuri kwenye namna ya kutafuta masoko ili kusudi kupata wateja kwa wakati, kuna uwezekano biashara yako ikaweza kusimama na ikakuletea matokeo. Lakini pia mfumo wa tatu ni mfumo kuhusiana na jinsi ambavyo unaisimamia fedha yako. Ukisimamia vizuri pesa ambayo unaitumia kwenye mzunguko wako wa biashara, kuna uwezekano ukaweza kupata matokeo mazuri kabisa kulingana na biashara ambayo unaifanya. Wewe ambao una mpango wa kuanza biashara ya ufugaji wa kuku, au yule ambaye ana mpango wa kubadilisha biashara kwa sababu haimpi matokeo ambayo anahitaji, kitu ambacho unatakiwa ukifanye ni kubadilika wewe kwanza. Badilisha jinsi unavyofanya biashara yako, badilisha mifumo unayotumia kwenye biashara yako, lakini pia badilisha jinsi ambavyo unaiona biashara yako, na ukiweza kubadilisha yote hayo utaweza kupata matokeo ambayo unahitaji kwenye biashara. Usiwe mwepesi wa kuhama biashara moja kwenda kwenye biashara nyingine. Kumbuka, kila biashara ambayo utaamua kuifanya inahitaji mtazamo mpya, inahitaji mifumo mipya, lakini pia inahitaji nguvu mpya. Kwa hiyo kama ukiwa mwepesi wa kuhamahama, vyote hivi inabidi uvifanye ili kusudi biashara iweze kufanya vizuri. Jambo la mwisho kabisa ni kwamba kwenye masuala mazima ya kufanya biashara, ndugu mfugaji, biashara sio kwamba inajiletea matokeo yenyewe, inaleta matokeo kulingana na wewe unavyoiona na jinsi ambavyo unaiendesha hiyo biashara. Hakikisha biashara yako unaiendesha vizuri ili kusudi kuletea matokeo mazuri kabisa. Vile vile unaweza ukashare hii video kwa mtu mwingine ambaye na yeye ana interest ya masuala mazima ya ufugaji wa kuku ili kusudi aweze kujifunza vizuri kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye hii channel uweze kupata video zangu kila mara ninapo upload kwenye hii channel. Asante sana, tukutane katika video nyingine.